Ambayo yanasukumwa na maono ambayo ndio kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Hayo malengo, I'm telling you, ni lazima utakimbia nayo na utataka kuona yakitokea. Kwa nini? Kuna mahali yanavuviwa kutokea. Mtu wa Mungu Yeremia, ambaye Mungu anamwambia nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, nafikiri kwenye sura ya 8 anasema nikisema ya kwamba sitasema au sitamtaja au sitanena kwa jina lake, ninasikia kama moto kwenye mifupa yangu, na kwa sababu hiyo siwezi kunyamaza. Mtu ambaye amebeba kusudi la Mungu, malengo atayatimiliza hata kama atapita kwenye mahali pa changamoto, pa kukatisha tamaa, watu wakimkimbia, anaweza akayatimiliza. Wengi nimesoma shuhuda zenu, mnaeleza ya kwamba tumekuwa tukiweka malengo lakini hatuyatimilizi, hatuyaendei, hatukimbizani nayo vizuri. Mojawapo ya sababu ni pale ambapo mtu tu anatunga malengo, lakini malengo ambayo yanavuviwa na kusudi na maono, hayo ni malengo ambayo mtu atakimbizana nayo kwa sababu yana asili ya uungu ndani yake. Kwa hiyo huu muunganiko ni muhimu sana. Huu muunganiko ni muhimu sana. Huu muunganiko ni muhimu sana. Kwa hiyo maono ndiyo yapelekee malengo. Maono ndiyo yasukume uwepo wa malengo. Maono ndiyo yasababishe uwepo wa malengo. Au kwa lugha nyingine, tunaweka malengo ya kutimiliza maono. Malengo tulionayo ni kwa ajili ya kutimiliza maono, sio tu malengo kwa ajili ya kujisikia vizuri. Ukiwa na sababu ya maono utagundua kwanza itakuwa ni rahisi kuandika hayo malengo, lakini itakuwa ni rahisi wakati wa utekelezaji. Nifuate vizuri kwenye huu mtiririko, nifuate vizuri kwenye huu mtiririko. Kwa hiyo baada ya kuwa na malengo, lengo la kwanza, lengo la pili, lengo la tatu, malengo ya muda mrefu. Of course hapa kuna malengo ya muda mrefu, kuna malengo ya muda wa kati na kuna malengo ya muda mfupi. Na tunaposema muda mfupi ni kuanzia mwaka mmoja kushuka chini, huo ndio muda mfupi. Muda wa kati ni miaka 2 mpaka 5, alafu muda mrefu miaka 6 na zaidi. Au ni malengo. Kwa hiyo yanaweza kuwa muda mrefu, muda wa kati au muda mfupi. Vyovyote vile, lakini yanakuwa yamevuviwa na maono, unakuwa na malengo. Sasa ile hali ya kuanza kuyapambanua malengo, ile hali ya kuanza kuyaweka sawa malengo. Kwa mfano ile kusema tu ni lengo la kwanza, ile lengo la pili, ile lengo la tatu, ile lengo la nne, ile lengo la muda mrefu, la muda mfupi, ili nitalifanya hivi, nitafanya vile. Hiyo hali ya kuanza kuyachambua namna hiyo, utagundua itakupelekea, yani malengo yenyewe yataanza kukusukuma uwe na mipango. Si unanielewa vizuri? Malengo yenyewe ndio yanamchochea mtu aweke mipango. Baada ya kuwa nayo, sasa nifanyeje na malengo? Nifanyeje na jambo hili? Unaanza kuweka mpango. Nitakufundisha na kuna template nitakupatia mpango, namna ya kuwa na mpango. Kwa hiyo unajikuta unaanza kuwa na mipango. Mipango ni uratibu, coordination ya namna gani mambo yatokee. Yatokee lini, yatokee kwa namna gani, yatokee wapi, yatahitaji nini, ni nani wa kushirikiana naye na vitu vya namna hiyo. Huo uratibu, hiyo coordination ndio unaitwa mpango. Na kuna template nimekuandalia, nitakupatia hiyo template ili iweze kukusaidia katika kuweka malengo ambayo yatakupelekea kuwa na mpango, na utaifurahia kabisa. Na actually ndio somo letu la tatu. Alafu baada ya kuwa na mipango, mipango itakusukuma kuwa na mikakati. Kuwa na mikakati. Mikakati ni hasa inajibu swali la namna gani. Namna gani? Namna gani? How? Mikakati inajibu swala la namna gani. Namna gani nifikie mpango fulani. Namna gani nitimilize jambo fulani. Ile swala kujiuliza namna gani nifanye, hiyo ndio naanza kubuni mikakati. Au kwa lugha nyingine ni mbinu.
Mbinu gani nifanye? Unaanza kuwaza mbinu gani nifanye. Na nisikilize mpendwa, Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso, atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu kupita tufanyeje? Tuwazavyo.